Barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ndugu viongozi, ndugu wageni waalikwa kutoka katika taasisi mbalimbali, lakini pia ni wageni katika kikao chetu hichi tunakiita kikao maalum. Kwa hiyo tuna imani pia na wageni maalum. Awali ya yote, sote kwa pamoja tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye mimi na nyinyi ametufanya kuwa tuko hai lakini pia salama. Mambo haya mawili yakikutana kwa mwanadamu ni fursa muhimu sana, na hasa kama itatumiwa vizuri fursa hiyo. Kwa hiyo sisi kwa kuwa tuko hai na salama, ni haja ya makusudi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uchache wa shukrani ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya utangulizi huo mfupi, kama lengo la kikao chetu, kikao maalum, tunazungumzia majambo maalum. Miongoni mwa jambo kubwa ambalo tunalizungumza mbele ya wageni wetu maalum ama wageni waalikwa, tunaigusa JAI katika maeneo muhimu. Tumeona clip ambayo imetuonyesha kazi mbalimbali zinazofanyika, na nina imani kila mmoja wetu ametambua hilo kwamba kweli JAI ina kazi zinafanyika. Kwa muono tuliona, yako maswali mengi ya kujiuliza popote pale utakapokuwa kwamba okay, hizi ndo kazi za JAI, zinaratibiwa wapi, zinafanywa vipi? Yako mambo mengi ambayo tutaeleza kwa ufupi wake. Ndugu zangu wageni waalikwa, kwa heshima na taadhima, kwa mujibu wa mwongozo wetu wa taasisi ya JAI, tumeona historia mwaka 2008 JAI rasmi ilijisogeza katika kuliendesha jukumu hili. Lakini tumeona katika mapitio ya maelekezo kutoka 2008 mpaka 2014 tunatengeneza usajili mkubwa, usajili ambao ndio umetuwezesha mpaka leo kufanya kazi zetu kwa amani na utulivu, kwa sababu tulitizama wapi pa kupeleka sajili hii, na alhamdulillah usajili wetu ulifanywa kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani. Kana kwamba haikutosha, tukaona iko haja kuliangalia pia eneo letu la bodi ya wadhamini. Nao alhamdulillah tumeweka katika mazingira mazuri kuonyesha kwamba JAI ifanye kazi zake katika hali sahihi. Lakini hatukuishia hapo, tukaona iko haja ya kupanua upana wa kiutendaji. Ndipo JAI ilipokamilisha taratibu zake za kusajili, pia tukavuka na visiwani. Maelekezo mengi yametolewa kupitia mwongozo wetu kama ulivyokuwa ukionyesha. Lakini jambo la msingi, yote haya tukiyafanya, tukagundua kwamba tuna jambo la msingi sana ambalo lilitulazimisha turudi kwenye historia. Tukaona kwamba lazima kuwepo na muda wa kukaa, kufikiri, kupata maamuzi ya yale tunahitaji kuyaendea. Okay, tunakalia wapi? Tunakutaniana wapi? Tunaanzaanza vipi? Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituongoza tukarudi kwenye eneo la msingi. Ndugu zangu wageni waalikwa, tulianza na shughuli zetu pale kwenye eneo la msikiti wa Kinondoni maarufu Takwa. Pale ndipo ambapo palikuwa pana ofisi ya kuanzia, na alhamdulillah ndiyo iliyotupeleka taratibu kuyaendea maeneo yote. Leo tunazungumza mikoa 22 kwenda 23. Basi tambua wazi kwamba historia pale ndipo ilipotutoa. Tulikuwa na ofisi ndogo ikiwa imeshare na ukuta wa msikiti wa Takwa. Ofisi hii ilikuwa inaratibiwa na ofisi ya awali ambayo ilikuwa kule Silent Go Down kule. Lakini tukatizama utendaji wa kazi za JAI na yale ambayo tunayafanya, na kule ni go down. Hapana, iko haja kutafuta eneo ambalo litatupa uhuru wa kuyaendesha majambo yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taratibu zikaenda na hatimaye tukanyanyuka pale Silent. Na ni kweli kabisa Mungu alijalia, wakati tumetafuta sana eneo tukaweza kufanikiwa hapa tulipo. Tulipopata eneo hili Tukajikuta iko salama, imepatikana. Kwanza kwa mahitaji yetu makubwa yalivyo, kwa sababu tunahitaji kukutana na watu wa aina mbalimbali ili tuweze kuyaendesha haya majambo yetu. Lakini Mwenyezi Mungu kwa ufundi wake, tulipokwenda kwenye kongamano letu la kwanza kabisa la watu kupima afya zao na kupata matibabu, tulimpata ndugu yetu kutoka Ufaransa, ni daktari bingwa wa maradhi ya macho. Huyu baba tulishirikiana naye vizuri sana kule visiwani Zanzibar, na yale yaliyomvuta na hatimaye akatamka rasmi kwamba ipo haja ya mimi kushirikiana na JAI. Kweli taratibu zilifanyika, hatimaye tukawa tuko pamoja naye. Lakini muda mchache alipoona kazi mbalimbali za JAI na mahitaji ya JAI, akasema na yeye atatoa sadaka yake ili kushiriki katika jambo letu hili. Ndilo lilotufanya tuwepo hapa leo tunapopaona kwamba mwenzetu alijitahidi kufanya kadri kile ambacho kiliwezekana, lakini kuhakikisha wazi kwamba ofisi hii inafanya kazi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wageni wote ambao tumehudhuria, tambueni wazi kwamba hii ndio ofisi ya JAI Taifa, na uchache kwa yale ambayo nimeelekeza, nadhani tutakuwa tumeona kwamba ni ofisi ambayo inahitaji kuangaliwa, inahitaji pia kufikirika. Nina imani kwa haya machache itakuwa yametosha, kwani amiri mkuu muda si mrefu nadhani atakuwa kwenye ratiba. Kwa yale ambayo pengine hayakuzungumzwa basi yataelekezwa kwake. Mimi niseme wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.